Tanzania umefanyika mkutano wa kimataifa wa utalii kujadili fursa ya utalii wa fukwe katika kuimarisha utalii wa taifa hilo. Lakini uchafuzi wa fukwe unatajwa kuwa changamoto kubwa inayokabili aina hiyo ya utalii. Rajabu Hassan na maelezo zaidi kutoka Dar es Salaam nchini Tanzania.
Shule Kuu ya Biashara ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ni mwenyeji wa mkutano wa tano wa kimataifa wa utalii endelevu unaojumuisha washiriki zaidi ya 80 kutoka Afrika Mashariki na kwingineko duniani. Washiriki hapa wanasikiliza na kujadili mada zilizowaleta hapa, lakini ajenda kuu ni utalii wa fukwe na fursa zake katika utalii endelevu kwa nchi zinazoendelea.
Tukiongelea mara nyingi tunaongelea Kilimanjaro, tukiongelea tunaongelea zaidi Tarangire, tunaongelea wanyama, tunaongelea masuala ya mbugani, lakini kipindi hiki utaona kwamba tumejikita zaidi katika utalii ambao unagusa ufukweni mwa bahari na unagusa zaidi bidhaa zinazotokana na baharini. Kwa hiyo tunadhani idadi ya watalii wa Tanzania kwa mfano na nchi zingine zinazoendelea inapaswa kuongezeka kutokana na vivutio tofauti tofauti.
Michelle anatokea Uganda, taifa lisilo na fukwe za bahari. Hata hivyo, ametueleza kuwa mkutano huu ni muhimu sana kwake na taifa lake.
I've heard of new concepts from the conference. Marine tourism itself is new to me, so I hope to get new concepts and be able to develop my PhD topic better. Yeah.
Sanaa ya uchongaji nayo ni kiungo muhimu cha utalii nchini. Kwa namna moja au nyingine, inachangia idadi ya watalii zaidi ya milioni 1 wanaotembelea Tanzania kwa mwaka. Lakini Tanzania inataka ifikie idadi ya watalii milioni 2 kwa mwaka. Fukwe ndefu za Tanzania zikitajwa kusaidia kufikiwa lengo hilo kupitia mkutano huu. Mkutano huu unahamasisha utalii wa fukwe, lakini kumbukwe bahari inakumbwa na changamoto kadha wa kadha. Changamoto hizo ni pamoja na taka za plastiki zinazochafua kilomita 1424 ya fukwe ndefu za Tanzania, pamoja na athari za mabadiliko ya tabia nchi.
However much Tanzania is looking at coastal or marine tourism, should think about the massive tourism and the effects of climate change that will cause on this new trend of tourism.
Kwa mwaka 2017 pekee, sekta ya utalii ilichangia shilingi trilioni 4.7 pesa ya Tanzania. Hata hivyo, utalii wa fukwe unatajwa kuwa ni fursa adhimu kwa taifa kuvuna faida kubwa. Rajabu Hassan.